Mtu akimsema vibaya Abu Hanifa tunamchapa kama wanavyomsema vibaya mahajawira Abu Hanifa, wanasema alikuwa ni mubtadi, alikuwa ni mtu wa bid'a. Sawa, sisi tunazingatia Abu Hanifa katika maimamu wanne ambao wanawachuoni wakubwa wakubwa wanaozingatia kuwa ni nani? Ni katika ahli sunnati wal jamaa. Ukiona mwanachuoni wa sunna anatukanwa, basi ni wajibu kumtetea. Mahajawira wamemtukana Sheikh Ubaid al-Jabiri, wamemtukana Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab al-Wasabi, tafahamiana eh? Wamemtukana mpaka Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab an-Najdi aliyetunga Usulu Thalatha, wamemsema vibaya, wamemwambia alikuwa hajui elimu ya hadithi. Tafahamiana, kwa maana kuna vitabu kuna hadithi dhaifu na nini. Hapana, si sawa. Hao wanawachuoni hawasemi vibaya. Tafahamiana, wanawachuoni hawasemwi vibaya. Hadithi dhaifu hata Hajuri mwenyewe ziko anazozitaja hadithi zingine dhaifu. Wakamtukana Sheikh Rabi kwamba ni kunguru mwenye nuksi. Kunguru mwenye nuksi unamjua eh? Akienda kwenye mzoga anapigwa, akimbilia juu pia anabutuliwa, yeye ana sehemu salama yeye. Akasema ndo Sheikh Rabi huyo. Alhasil, na mengi waliokuwa nayo na hawajataraja na hayo wanayofanya. Kwa hiyo na kuwatetea wanawachuoni wa sunna ni katika madhehebu yetu na ndio chaguzi zetu. Haya ni maneno ya Abu Hatim Ar-Razi.
Na baadhi ya Ansar, mapoti ya Ansari, Ansar Sunna Tanga na sehemu nyingine, Barahiani na kundi lake na genge lake, wanaeneza katika magrupu yao WhatsApp kwamba masalafu sasa hivi wanatukana wanawachuoni wakubwa kama vile kina Abu Hanifa, kina nani. Sisi hatuwatukani masalafi, hawatukani wanawachuoni aima arba, hawatukani. Haya maneno sema hivi mahajawira ndio wanawatukana nini aimati ahli-sunna wal jamaa, lakini masalafi hawatukani wanawachuoni. Ameleka hiki kipengele hiki lazima mkikate kirufu hivi hivi kwamba masalafi hawawatukani wanawachuoni wa ahli sunnah wal jamaa. Hawa aima wanne tunawazingatia katika imma kibaru ulama, wanachuoni wakubwa kabisa.